Alikuja kwenye muda wa saa 5 usiku, akamkuta mtoto amelala, nikamtengea chakula akala, kakaanza kulia katoto. Alipomaliza kula chakula, nikatoa vile vyombo, akapanda kitandani. Alipomaliza kula chakula hicho, akapanda kitandani akalala. Hata akakatoa katoto kale kitandani, akatoa akakaweka hapa kifuani, akaanza kukonani kwanyamanzisha huko, anakapiga makofi, anakaambiaje, nyamaza nyamaza, wewe usiku huu unalia, unaamka usiku saa 6 hii unaanza kulialia. Anakapiga makofi, anakapiga makofi ya umu hivi na umu hivi kwenye ubavu, akapiga kweli makofi, anakapiga tu makofi. Nikamwambiaje, mwache, ametosha mtoto hivi mdogo hivi unampiga makofi jamani, mwache. Kamwambia. Baadaye akawa anakapiga makofi hivyo, anakapiga tu makofi, anakapiga makofi kitandani. Sasa hapo tupo kitandani, baadaye akakatupia kwenye sofa, akakarusha hivi, akaenda kunani kama
Amelegea.
vile kamelegea. Nikajiuliza labda mwanangu tayari kabisa kaniondoka. Kametulia sasa hapo, bado tena kaenda nani kamtoa hapo tena, bado kaendelea kumpiga kichapo, anampiga, anakapiga tu, anakapiga hivyo, namzuia na mimi mwenyewe akanipiga, akaning'ata na kuning'ata. Baadaye akachukua mkanda wa suruali yake akaanza kukapigia, anakapiga, anakapiga kichwani, matakoni, anakalaza hivi, anaanza kukapigia lisendo matakoni, anakapiga. Alikuwa anakapiga hao katoto, anasema nitakuua mimi, nitakuua.
Sababu ilikuwa nini mpaka auwe yeye?
Kulia tu mtoto alikuwa anajiliza tu, yani akiwa analia tu, ndio alikuwa hapendi sasa kulialia mtoto.
Ilikuwa majira ya saa 7 na dakika kama 58 nilipokea simu kutoka kwa balozi ambaye ni mjumbe wa nyumba kumi. Akanielezea katika eneo hilo kuna mtu amepiga mke wake pamoja na mtoto, lakini mtoto amefariki. Baada ya kunieleza hivyo, na mimi nilipiga simu polisi, nikawapa taarifa kwa maana ya hatua zingine tuendelee kufanya. Lakini huyo mtu niliulizia, wakasema tayari ameshakimbia. Hizo ndizo taarifa ambazo nilizipokea, lakini asubuhi nikaamka, tukaenda na maaskari, tukachukua mwili, wakachukua maelezo, tukaenda hospitali, daktari akafanya utaalamu wake anavyofanya, akapima, akaona jinsi mtoto alivyopigwa.
Muda sio mrefu maaskari wakaja, kujaribu kuchunguza hapo. Baadaye tukaambiwa tubebe mwili kwenda hospitalini. Tukabeba nao maaskari kwenye gari yao, tukaenda mpaka hospitali. Fika pale wakaanza uchunguzi kwa ajili ya postmortem. Kweli mwili uligeuzwa geuzwa hapo, tukaangalia wote pamoja, daktari akawa anauangalia. Hivyo kwa inasemekana kuna ndani ya kichwa humu kuna, si niseme ni nini, alikuwa anasema kimevunjika, ni mifupa ya kichwa imevunjika. Ina maana ni sawa na kwamba kichwa kilikuwa kimetenganishwa, ile mifupa imekatika, ikawa kimetenganishwa, maana damu ikawa imevujilia ndani ya ubongo. Hicho kisa ambayo kimesababisha mpaka mtoto akapoteza uhai wake.